Uvimbe kulala hivi mpaka siwezi kulala.
Mm.
Kuna siku moja kuna mama mmoja hapo Kingumila alikuwa anapiga simu usiku maombi ya saa 3.
Mm. Mm.
Akawa anasema watoto wangu wanasumbuliwa usiku.
Mm.
Ukamwambia hivi una maji hapo? Akasema ndiyo, na mimi nilikuwa nasikiza kwenye simu.
Mm.
Na mimi nikachukua maji, nikasema nyanyua niyaombee, nikanyanyua na mimi nikanywa.
Mm.
Nilipokuwa namuelekeza yule, na mimi ndio jinsi nilivyokuwa nikifuata.
Mm.
Sasa nilipofuata vile nikajikuta nimedondoka kitandani nimelala.
Mm.
Baada ya kuamka hapo nilipokuwa nimelala, kama kuna kitu kinaniambia hivi, hebu lalia tumbo.
Mm. Mm.
Nilala hadi asubuhi, sikuweza kusikia chochote kile ambacho kilinisumbua kwa sababu nilikuwa silali. Lala hivi kama ni mtu mwenye mjamzito ambaye hawezi akalalia tumbo.
Mm. Lakini toka ulivyokunywa ile maji ukawa nyumbani kwa umepona kabisa.
Tangu nilipokunywa yale maji niliendelea na hali nzuri tu mpaka wa leo hii, na tumbo langu liko kawaida, halina kitu chochote.
Mm. Na nilikuwa nimekusumbua kwa muda gani ile tumbo?
Hilo tumbo tangu 2009 nilipoolewa, kuna mama mmoja nilikuwa naumwa tumbo la hedhi, akaniambia hivi tumbo lile linakuuma kwa sababu gani?
Mm.
Nikamwambia sielewi.
Mm. Mm.
Akaja akasema nitoe mafuta tumboni. Baada ya kunitoa mafuta tumboni vile basi tumbo mimi nikaendelea kuwa nalo hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Nilikuwa ujauzito wa kwanza nikajifungua, nimeenda wa pili hospitali, niambia mbona masa kama tunaona una mtoto mwingine.
Mm.
Nikamwambia mimi mbona sijisikii kusukuma, acha hivyo hivyo. Na mimi sikuweza kufanikiwa kupata hela, labda niende nikaangalia hospitali.
Mm.
Nilipokuwa nikisikiliza maombi hivi nikasema Mungu yupo siku atanisaidia, lakini siku ndio nilikuwa nimeonyesha mimi nimefanikiwa hivi.
Leo ukawa umepona kabisa.
Nikawa nimepona.
Toka 2000.